Peter Oscar Nabulindo wa chama cha Amani National Congress ANC ndiye mshindi wa uchaguzi mdogo wa Matungu. Na mtazamaji, chanjo ya kwanza inatolewa kwa mtu wa kwanza siku ya leo. Je, ni nani? Na kwingineko ni kwamba viongozi wanne waliokamatwa hapo jana katika eneo bunge la Kabuchai wamefikishwa mahakamani. Karibu kwenye taarifa kamili. Naitwa Lofty Matambo. Peter Oscar Nabulindo wa chama cha Amani National Congress ANC ndiye mshindi wa uchaguzi mdogo wa Matungu uliofanyika jana. Hesabu za kura kutangazwa muda mchache uliopita na Tume Huru ya Uchaguzi na Kuratibu Mipaka IEBC. Nabulindo alizoa kura 14,257 mbele ya mpinzani wake David Were wa chama cha ODM aliyetosheka na kura 10,565. Mgombea wa chama cha United Democratic Alliance UDA Alex Lanya alikuwa watatu kwa kura 5,513 kwenye kinyang'anyiro hicho kilichoshuhudia vurugu na upinzani mkuu.
It is clear that Mr. Peter Oscar Nabulindo managed to garner 14,257 votes, being the highest amount of votes, and therefore he emerges the winner in this contest. And the constituency returning officer being John Kiplangat Kirui, duly signed, duly dated, and duly stamped with the official rubber stamp. Congratulations, Mheshimiwa.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio muweza, yeye ndio ametuwezesha kupata ushindi wa leo. Pia nachukua nafasi hii kuwashukuru watu wa Matungu wote kwa kuwa na imani na mimi. Nawashukuru watu wa Matungu kwa kuwa na imani na chama cha ANC. Nawashukuru watu wa Matungu kwa kunipa nafasi ya kuwahudumia kama mbunge wao kwa muda mchache uliobaki, muda wa mwaka mmoja na nusu. Nachukua nafasi hii pia kumpongeza kiongozi wa chama cha Amani National Congress, His Excellency Honorable Musalia Mudavadi, kwa kuniunga mkono kwa kila jambo, kwa sehemu zote ambazo zinahusikana na kampeni ambayo imekuwa Matungu. Pia nachukua nafasi hii kuwashukuru wanachama na wafuasi wa chama cha ANC ambao walikuja Matungu kutoka sehemu tofauti nchini kuja kuniunga mkono na kuhakikisha kwamba tumepata ushindi kama chama cha ANC. Pia nachukua nafasi hii kuwashukuru marafiki, familia na wote ambao walijitokeza kuja kuniunga mkono na kunipatia support kwa kampeni ya uchaguzi mdogo ambao umekuwa Matungu, ambao umekamilika hivi sasa. Ningependa kusema kwamba niko na furaha isiyo kifani kwamba ndoto yangu leo imetimia na kwamba Kutimia kwa ndoto yangu kunanipa nafasi ya kufanya mambo fulani ambayo nilikuwa nimepanga kuyafanya Matungu kwa sababu ya huduma kwa mwananchi wa Matungu. Pia nachukua nafasi hii kuwahimiza watu wa Matungu kwamba lengo langu ni kuwaweka wote pamoja, tukuwe na umoja kama wana Matungu. Migawanyiko ya kisiasa sasa, siasa imeisha, migawanyiko isikuwepo. Migawanyiko ya kijamii ama kikabila isikuwepo. Tukae kama jamii moja. Tumekuwa na shida ya migawanyiko ambayo inaletwa na wanasiasa kwamba wale watu wa mlango fulani, watu wa nyumba fulani. Ningependa hayo mambo yarudi nyuma, tuendelee mbele na mipangilio ya umoja. Tuwezi kufaulu tusipokuwa na umoja kama jamii ya wanamatungu.
Naam, hayo ni ya Matungu. Tukisonga mbele, viongozi wanne waliokamatwa hapo jana katika eneo bunge la Kabuchai wamefikishwa mahakamani asubuhi ya leo. Wanne hao ni seneta wa Nandi Samson